Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Weza kufahamu klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na kocha wake Patrick Aussems, lakini bado Aussems anaendelea kuwa na impact ndani ya kikosi cha Simba. Bana, mabosi wa Simba wameweza kumpotezea kocha Patrick Aussems kwa kauli zake wakati ikimtaka kurudi kwao, lakini wakaifanyia kazi ripoti aliyoiacha kocha huyo juu ya kutaka kuongeza striker mmoja wa kumsaidia Meddie Kagere, na mezani kwao kuna majina mawili akiwamo winga mmoja machachari kabisa kutoka klabu ya soka ya AS Vita pale nchini DR Congo. Winga huyo anayemudu pia kucheza kama striker ni Mkongomani anayejulikana kwa jina la Rosein Tuisila ambaye yeye ni winga lakini pia anaweza kuja kuisaidia klabu ya soka ya Simba ambaye imeonekana kwenye forward line yake bado mambo hayajakaa vizuri kama jinsi ambavyo yamekuwa kwa misimu kadhaa iliyopita. Jina lingine pia likiwa la striker mmoja matata kutoka KCCA ya pale nchini Uganda. Habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zimedokeza kulingana na timu yao ilivyo, wamekubaliana kuongeza mshambuliaji mmoja tu dirisha dogo ili kuweza kuiongezea nguvu timu na kati ya wanaompigia hesabu ni winga huyo aliyezaliwa Desemba 20 mwaka 1999 akiweza kujiandaa kuweza kutimiza miaka 20 mwezi huu. Hao ndio majina ya washambuliaji wawili waliopo mezani kwenye klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Tunaendelea kuwatathmini na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufikisha malengo ya klabu ya soka ya Simba. Zaidi ikishindikana, kuna mwingine kutoka KCCA kama tukimkosa huyu anayetoka AS Vita, ila inategemea jinsi kocha mkuu mpya atakavyotaka. Kama atawakataa basi tutaangalia wengine. Kisinda mwenye urefu wa sentimita 188 alikuja kwenye kikosi ambacho Simba ilifumuliwa mabao 5-0 kule Kinshasa, DR Congo. Pia kwenye mechi ya marudiano iliyochezwa jijini Dar es Salaam na kuweza AS Vita kupokea kipigo cha mabao 2-1 na Simba kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na Patrick Aussems. Hata hivyo, ofisa mkuu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa alisema kuwa kwa sasa wanawaza zaidi kumpata kocha mpya na baada ya hapo ndio wataweka nguvu usajili dirisha dogo, ingawa tayari wana majina ya wachezaji japo hawezi kuyataja kwa sasa. Senzo alisema kwa tathmini walioifanya timu yao inaweza kuongeza mshambuliaji mmoja tu ili kuongeza nguvu, kwani kuumia kwa John Raphael Bocco na kutokuwa kwa sawa kwa Wilker da Silva Henrique kumeonekana kutokuwa na makali zaidi katika eneo hilo na kazi zote akibebeshwa mtu mmoja tu, Meddie Kagere. Hili la usajili kuhusu Kisinda na huyo mshambuliaji wa KCCA ya Uganda, nadhani mpaka hapo kocha mpya atakapofika ndio utakuwa wakati sahihi wa kulifanya hili, kwani haiwezekani kusajili mchezaji katika timu bila mapendekezo ya kocha mkuu, aliendeleza maelezo hayo Senzo Mazingisa. Kuhusu mchakato wa kumsaka kocha mkuu nadhani bado unaendelea, ila baada ya muda nadhani ambao tumekubaliana bodi ya wakurugenzi Simba, nadhani tutaliweka wazi na kutangaza ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha Patrick Aussems, kwani tupo katika hatua za mwisho za mazungumzo, alisema Mazingisa. Katika hatua nyingine, Senzo alipoulizwa swali ama kauli yake na mwandishi wa habari kuhusu Aussems juu ya uongozi wao, alisema hakufanya jambo sahihi, lakini kwa kuwa wameachana naye si wakati wa kuweza kuzungumzia masuala aliyosema Aussems. Alieleza Aussems kama alidai katika wachezaji aliyowataka dirisha kubwa ni Francis Kahata, hiyo si sahihi, kwani waliopo wana uwezo wa kuitumikia timu na wanapenda kuitumikia Simba. Ukimwondoa Kahata, wote waliosajiliwa kama Beno Kakolanya, Ibrahim Ajib Migomba, Miraji Othman Sheva, Deo Kanda na wengineo wana uwezo, ila hawajapata muda tu wa kuitumikia timu. Pia uhuru aliowapa baadhi yao hao wachezaji umewafanya washuke kiwango. Tukipata kocha mpya tutamweleza hilo ili awabane wazembe, pia kutoa nafasi kwa wengine ambao hawajapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Juu ya wa Brazil alisema Tairone Santos, Wilker da Silva na Gerson Fraga ni wazuri sana, na kuna mchezaji aliyecheza na Tyrone anayekipiga Mamelodi Sundowns, alimweleza jamani, bonge la beki, ila tu hajapata nafasi na muda wa kutosha wa kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hata nilipomzungumza na Tyrone aliniambia alikuwa anakosa muda wa kucheza, ndio maana anashindwa kuonesha kiwango, ila akipata muda wa kutosha ndani ya klabu ya soka ya Simba ataonesha kiwango kizuri zaidi na kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba iweze kutimiza malengo yake. Nilipojaribu kuzungumza na Aussems alionekana kama kutowakubali wachezaji hawa kutokea nchini Brazil, jambo ambalo lilipelekea kutokuwa na maelewano kati yao, lakini kwetu tunaamini ni wachezaji wazuri sana na bora ambao tunao katika timu, alisisitiza Mazingisa.
Wakati huo huo, klabu ya soka ya Simba, Selemani Matola aliyetua rasmi Simba akitokea Polisi Tanzania anatarajiwa kesho kusaini mkataba wa miaka 3. Senzo alisema Matola huenda akasaini mkataba huo, lakini kinachotakiwa ni muda mwafaka ili jambo hili liweze kutangazwa na kuanza kuitumikia Simba ambao wamempanga kuwa moja kati ya benchi la ufundi na kuhakikisha wanaimarisha benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Jambo kama hili ni laheri wala halina wasiwasi, kwani linaweza kukamilika muda wowote kutokana tumefikia katika hatua nzuri ya kukamilisha suala hilo, alimaliza Senzo Mazingisa. Hizi ndizo taarifa ambazo zimeweza kujiri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba zikimhusisha aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems pamoja na mapendekezo yake ambayo aliacha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati anaondoka. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Tuisinda ambaye anaitumikia klabu ya soka ya AS Vita inayoshiriki ligi kuu pale nchini DR Congo pamoja na klabu bingwa barani Afrika ameweza kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa zaidi na kujiunga na kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba bado ina haha kuweza kutafuta mbadala rasmi wa Emmanuel Arnold Okwi ambaye yeye ndiye alikuwa akicheza nafasi kama ambayo huyu Jack Tuyisenge anaweza kuicheza. Kwa hiyo uondokaji ama kuondoka kwa Emmanuel Arnold Okwi mpaka hivi sasa hawajaweza kupata mtu ambaye anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja kwenye eneo la ushambuliaji. Okwi alikuwa ana uwezo wa kucheza kama winga, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, na kama tunavyokumbuka Patrick Aussems msimu uliopita alikuwa na uwezo wa kwenda na maforward watatu ambao wengine wanaweza kucheza kama winga kwa nyakati ambazo timu haina mpira ama timu ina possess, lakini pia kwa wengine ambao wanaweza kucheza washambuliaji timu inaposhambulia. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Simba inaweza kukiendeleza kutoka kwa Patrick Aussems ambaye alikuwa akienda na maforward hao watatu, lakini kuondoka kwa Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia kuweza kuumia kwa John Raphael Bocco kumeweza kutoleta option hizo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini so far kama jinsi ambavyo tunafahamu, leo Selemani Matola anaweza akaingia mkataba wake na klabu ya soka ya Simba, lakini pia bado mchakato wa kuweza kumsaka kocha mkuu ndani ya kikosi unaweza kuendelea ndani ya Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.